Gũtũra gwakwa nĩ Mwathani na kuma thĩ ĩno githĩ to Mwathani. Koguo kucemanio na rĩngĩ no Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo ni ushuhuda mkuu. Sitaongea mengi sababu ya masaa. Hata nilikuwa nacheka nikiwa pale nikasema leo Mama Kari nitamkamata, kumbe hakamatiki, anatoroka. Nilikuwa nasema alituambia hata tukifikisha 6. Sasa nikaona haiya hai niliothia kunyita thamaki ĩkamirũka ĩ maĩ-inĩ. Nilikuwa nimesema sasa leo nimenasa Mama Kari, sababu ni yeye alisema hata tukiingia saa ngapi, hata tukitoka 6. Lakini Mungu ni mwaminifu, ninawapenda nyote kwa jina la Yesu. Na sisi tutatangaza arĩa arwaru mauge nĩ ahonu, arĩa marũndĩtwo moige nĩ mekĩte atĩa. Kwa hivyo tunatangaza wamepona kwa jina la Yesu. Ndivyo wakienda wakuwe na ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Washuhudie tu, waseme Mungu kumbe unatenda haya, Mungu kumbe unatenda yale tusio sisi yaweza, yale yaliyo zaidi ya maombi yetu. Si anatenda hata zaidi ya maombi yako. Labda wewe ulikuwa unaombea jambo fulani, unakuta Mungu amefanya jambo fulani. Praise the name of the living God. Kwa hivyo wakati wa leo sitawakaisha sana. Nitajaribu kufanya nini, kuweka masaa vizuri ndivyo nisiwakaishe. Katika neno la siku ya leo na heading yetu ya siku ya leo, what have you worked for? For you to receive a prize or for you to receive a wages. Ni nini umefanyia Mungu inaweza ikafanya uweze kupokea zawadi kutoka kwa Mungu ama mshahara kutoka kwa Mungu? Sababu siku ingine tukasoma maandiko hapa, yule anayefanya kazi wakati analipwa sio zawadi huwa anapewa, hiyo ni mshahara ya ile kazi amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni nini hiyo? Ni nini hicho umefanya ya kusababisha uweze kupokea mshahara? Sababu it is a price, sio reward. Ni nini unaoweza sema nimefanya hii katika nyumba ya Mungu, nimefanya haya katika tumeambiwa katika neno lingine hapo ati andũ arĩa mahinyagĩrĩria aruti ao a wĩra, andũ arĩa matamarĩhaga. Nĩ ũndũ ũrĩkũ twĩciragia atĩ no rĩrĩa tũngĩka maũndũ manene, no nĩ kũrĩ maũndũ tũroraga, maũndũ marĩa monagwo nĩ magathimwo na ratiri ya maitho ma andũ, tukona maya matingĩtũma tũgaĩrwo igai, lakini kuna mambo yanaweza yakafanya tukaweze kupokea reward. Praise the name of the living God. Tunaambiwa ya kwamba chochote utakachofanya inakujaga na mshahara, inakujaga na mazao, inakuja na matokeo. Kwa sababu hakuna kitu unaweza sema ati sababu hujafanya kitu uende ukaendee mshahara mahali hujafanyia kazi. Praise the name of the living God. Kwa hivyo tunaambiwa you have to work for everything so that you can live, so that you can get a reward. Kwa hivyo chochote unaweza tilia bidii ndio unapokeaga, na unaweza kupokea hata mazao. In this case, it applies to the work of God. When you put more effort in your work than the work of God, ama hujatilia manani hata kwa maombi, sababu hata wakati unaombea wengine, hata kwa sababu kuna maombi ingine tunaomba hata Mungu akiwa mbinguni anatuangalia tu. Ile maombi ya me, I, myself, me, I and my family and myself, hiyo hauwezi kumbuka mji kama huu useme kuna watu wamefungwa, Mungu afungue. Kuna watu ndoa zao zimefungwa. Ukumbuke kijiji cha kwenu, labda kuna mtu uliona katika kijiji chenu amefinyiliwa. Ukiomba yako uweze hata yeye kumwombea. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini hicho unaweza ambia Mungu ati ningetaka Mungu unilipe? Unaweza kuja na machozi mbele za Mungu, kwa sababu kuvuna ni rahisi kuliko kupanda na kupalilia. Praise the name of the living God. Ndĩna matũ arutwo wa babu agĩtwenja agatũhukũragia haraka haraka na raini, kana tiguo wa babu? Lakini wakati alikuwa anapanda na wakati alikuwa anapalilia iko ngumu, hata anakosa watu wa kulima, anashindwa ndoa ni mbeca matarenda. Lakini ni ile tunaonyeshwa kupata kitu inakuwaga na ugumu. Hata kubarikiwa, ndivyo uweze kubarikiwa ni lazima ukuje uende kwa Mungu umuombe, sababu naweza nikasema ukuje ikuwe mtu atashindwa, ni lazima nikuje hapa, lakini ni lazima ujipeane kwa Mungu. Ni lazima masaa yako uwe unawazia Mungu, sababu neno la Mungu linatuambia ati andũ arĩa manyendete ona mĩromo Tondu mundu uria wendete Ngai, ninajua wale wanajua kupenda ni nini. Hata kama ni mzazi wako umempenda, hata kama ni mume wako umempenda, hata kama hivyo, kila saa kuna wakati unafikiria unasema, mami witũ aikarĩte atĩa? Mũthuri wakwa hana atĩa? Mũtumia wakwa hana atĩa? Hivyo hiyo ndio upendo ile Mungu anatakaga. Kila saa unawaza, unajiuliza, na haya ninatenda, ninamkosea Mungu? Haya maneno ninayoongea, ninatoka kwa njia za Mungu. Kwa nini tusikue wale watu ukienda mbele za Mungu kuna kitu utaambia Mungu, kumbuka nilipigwa vita na nikanyamaza, Baba, nataka unipiganie. Lakini unakuja kwa madhabahu unaambia Mungu pole, sababu wakati nilikuwa nanyoshewa kidole nilinyuguta kitu nikaonga hiyo kidole. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ile kitu wacha tuangalie katika 1 Corinthians 3:7-9. Nitawakimbisha haraka, sitawachelewesha. Nitajaribu kumanage my time. 1 Corinthians 3, 1 Corinthians 3:7-9, 7 to 9. Nitasoma kwa Kikuyu. Wale wako kwa media, 1 Corinthians 3:7-9. Wakati watakuwa wakiangalia wataingia kwa Biblia zao. Wacha tusome. Koguo ũrĩa ũhandaga na ũrĩa ũitagĩrĩria maĩ matirĩ bata. Ũrĩa ũrĩ bata nĩ Ngai ũrĩa ũtũmaga ikũre. Hatirĩ ũtiganu wa mũhandi kana mũitĩrĩria wa maĩ. Ngai akarĩha o mũndũ mũcara kũringana na wĩra wake. Kwa hivyo hakuna vile ati nitakuja hapa niseme ati sababu mimi ni mchungaji nitapata taji kubwa na nikuwe ninafanya dhambi. Wakati si yuko hapa nikiwa na hapo sikai desturi ya mchungaji. Ati niseme sababu mimi ninakaa hapa, mimi ndiye nitapata Mungu. Hakuna. Ni ile kazi utafanya. Kama uko mchungaji, kama haunyenyekei, kama wewe sio mtu wa kuabirika, ati sababu umekuwa wewe ni mchungaji, ama kama wewe umeokoka unasema niĩ twaragia na Ngai ĩmwe kwa ĩmwe, rĩu we nĩkĩ ũngĩũka kũnjĩra? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ujue hautapata malipo, sababu tunaambiwa tutapata malipo kulingana na kazi na kulingana na sheria, kwa sababu yule anayeng'ang'ana katika mashindano na anafanya kulingana na sheria, sababu ninaona hata wakati tuna mashindano ya kukimbia, kuna mashindano ya mipira, kuna zile sheria zimewekwa kwa uwanja. Ukikosa kutimiza moja ya hizo sheria unatolewa. Kwa hivyo kama hatuingii kwa uwanja huu na sheria za Mungu tusifuate, hakuna mshahara tunapata. Tunaweza kuwa tunakuja tu tunahesabika katika kanisa tuko, lakini hata malaika wa Mungu akiangalia anaona, sasa huyu ripoti zake naweza peleka gani? Praise the name of the living God. Kwa hivyo ni tukae na sheria za Mungu ndivyo tuweze kumiliki, tuweze kupokea mshahara kulingana na matendo yetu. Praise the name of the living God. Wacha tuone katika Timothy 2, Second Timothy, sitawakaisha hii hata nitajaribu kubrief. Second Timothy 2:5 inasema ya kwamba Second Timothy 2:5 nitasoma kwa Kikuyu. Onake mũndũ angĩthiĩ mathako-inĩ ndarĩ hĩndĩ angĩheo kĩheo atathakĩte kũringana na mawatho. Mũrĩmi agĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ wa mbere kũrĩa maciaro, amu nĩwe ũnogaga. Sasa tukiangalia yule mũrĩmi tunaambiwa na yule mũrĩmi hajapalilia chakula zake vizuri, alipanda tu akaziacha. Hakuna chakula ama mimea inakuwa vizuri kwa magugu. Kwa hivyo kama hukupalilia, ukajua kama ni viazi, kuna stage ya kwanza ya kutoa hiyo nini, tunasemaga guthecera. Alafu ya pili inakuwa ni kuweka mchanga. Kama hujaenda na hizo stages, hakuna vile utavuna mafundo iliyo na. Kwa hivyo sisi ndio tunakuraga, tunafaa ukamba ukare ukahuna ugicoka kuga ni ukwendia. Kwa sababu huwezi ukauza mavuno yako. Ati useme nilivuna hii, umeweka kwa store, hata kabla ya kukula umeanza kuuza. Ni lazima kama unapigaga magoti hapa, kama unakujaga Friday, baraka zikikuja wewe ndiye wa kwanza kubarikiwa. Kama unakujaga Thursday, kama Sunday unafika mapema, wakati ni tunaomba, sitasema wakati nina, lakini wakati tunaomba, ati tunaomba masaa mawili, tunaomba masaa matatu. Labda kuna mwingine labda tuseme anahepa anasema, hey, mathaa macio mothe onaya ni mahoire muno. Ujue hayo wakati tunaingia kilindini cha maombi ni kama venye unatolewa, unaenda tu kusema kwa mzazi wako, Kuna wakati unaenda kwa mzazi wako anakutolea tule tu mayai labda alikuwa ameficha. Anakutolea ile kitu ameficha. Kwa hivyo wakati umeenda kilindini kwa maombi, kuna tu vitu tunakuwa tumefichwa tuzuri. Indo icio njega ikoragwo cihithe. Ndukanahenio nĩ mũndũ. Atĩ nĩ ũgakora mũndũ okorwo nĩ kanyama atĩ ũgakora kanĩkĩtwo ũguo, aca, nĩ gakunĩkagwo kaũndũ. Githeri ndio inaekagwa hivyo, lakini wanasema ati ni kuganda tuna, lakini kinaekwa ndivyo ukikuja ukute ni githeri, wewe unajipea shughuli. Ukikaa utakuta kuna kanyama labda kalikuwa mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama hatutaenda na sheria za vile Mungu anataka, kama ni kuingia kilindini kwa maombi, tunasema hata mimi nitaenda hiyo maombi. Hata kanisa tunafunguaga mapema, saa 2 kanisa inakuaga imefunguliwa. Kwa hivyo ukisema wacha mimi niende nikang'ang'ane, isipokuwa dada ni kung'ang'ana, aling'ang'ana hangepata breakthrough. Kwa hivyo ni ang'ang'ane kwanza, ajaribu, ajaribu mpaka apate breakthrough. Na kama angekuja dakika 5 angetoka tu hivyo. So ni tung'ang'ane tuingie kilindini, ama tuingie tuseme umeingia umetembea kwa mzazi wako ukimfurahisha. Kuna kakitu anakutoleaga kale ameficha. Anasema tumarigo toto ndiraigite. Hizi kitu nilikuwa nimeficha. Lakini kama hujamfurahisha huyo Mungu, kama hujaenda na mienendo yake, ati kanisani unakuwaga mtakatifu Sunday, lakini na huko hatuwezi tukakutofautishana. Na huko utakagi salamu, ukiona mtu mwenye anakaa kukusalimia salamu za Bwana Yesu asifiwe, kulingana na yale matendo unatenda katika mahali unafanyia kazi. Karibu sema Bwana asifiwe. Bwana. Praise the name of the living God. Sasa tumeona yule anafanya, yule ana. Wacha tuangalie katika 1 Corinthians 9:24. 1 Corinthians 9:24. 2:5. Second, sorry. 1 Corinthians 9:24. 9:24. 24. Najua mmefika. Nitaiendeleza tu kwa Kikuyu. Inasema, na githĩ mũtiũĩ atĩ andũ hĩndĩ ĩrĩa marĩ macindano-inĩ ma gũteng'era-rĩ, nĩ aingĩ mateng'eraga, ĩndĩ no ũmwe wao wamũkagĩra kĩheo. Ona inyuĩ gĩteng'erei nĩguo mũkamũkĩra kĩheo kĩu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tujiulize wakati tunakujaga kwa haya madhabahu. Mimi nijiite mimi mkutano na Baba Elvis. Wakati ninakuja kusema ukweli, ndaria matondu ndi kigongona-inĩ. Ndirĩ ndoka haha ngauga Mwathani ndakuhoya ũgatũhe. No unaweza ukasema ũgatũhe muoyo, yangĩrega. Ĩyo yangĩrega gũthiĩ na njĩra icio. No ũmwĩre ũka tũkaheo muoyo. Si kila mtu ana, hata mtoto wako ujue mkikuja katika haya madhabahu ni umuonyeshe njia. Akisikia atafuata hiyo njia, sawa. Praise the name of the living God. Kwa hivyo yule mkimbizi anayekimbia anashinda ile mbio ndiye anapeagwa. Kwa hivyo no tukorwo tũrĩ aingĩ kanitha-inĩ, no hakorwo nĩ mũndũ ũmwe kana erĩ. Praise the name of the living God. Makamũkĩra reward. Na ndio maana tunaonaga, na niseme hivi mnielewe vizuri. Unaonaga katika kanisa mnakuwa watu waombezi. Labda mlianza mkiwa chini, lakini uone kuna watu wameinuka mmoja mmoja na hujajua kwa nini wanainuka. Sababu huyu mtu alijua siri. Akajua siri ni kukaa katika utakatifu. Siri ni kuongea ukweli. Siri ni kukosa kutaka njia za chini chini ambazo wakati mwingi ninawaulizaga, wakati uko peke yako unakuwaga nani? Wakati uko nyumbani kwako, hihi nĩ ũthamaga Jesu-inĩ ũkamba ũkauga rĩu tũtirĩ kanitha. Kama mzee mwingine nilisikia akisema, alikuwa anaulizwa kuhusu tumafuta twa wenyewe, alikuwa ameajiriwa mahali kwa hoteli, tumafuta tukakosekana. Lakini wakati ule mwenye alikuwa anamuuliza akasema, akamwambia huyu mzee, akamwambia na githĩ ng'ania ndũkoragwo wĩ mũhonoku. Aca, haha nĩ twambe tuige Jesu thĩ. Praise the name of the living God. So kama kuna wakati unambebaka unasikia hapana, wacha nimweke chini niweze kukabiliana. Praise the name of the living God. Kwa hivyo hebu jichunguze wewe ni nani wakati uko peke yako, na katika hii mbio, kusudi lako kukimbia katika hii mbio ni gani? Ni kushinda ama ni kukimbia sababu wengine wanakimbia? Praise the name of the living God. Ona tũngĩkorwo twĩ nyina Njũgũna na nyina Babu tũteng'eranagia ũũ kana tũrenda gũthiĩ gũkinya harĩa, na nyina Babu ahũndũke.
Kana nyina Njũgũna ahũndũke. Nyina Babu ndangĩtiga ihenya kama amemaanisha. Praise the name of the living God. Kwa hivyo ni tumaanishe na tufuate zile sheria ambazo zinafaa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa ya kwamba yule the husbandman ni mũrĩmi, must labor before he receive the fruit. Mũrĩmi no nginya anogere wĩra ũrĩa araruta. Kama tunataka kupokea kutoka kwa Mungu, haikuwagi rahisi. Mimi nitasema ukweli. Hakuna vile utapata rahisi tu atuseme utakuja wiki mbili ama mwezi mmoja na ulikuwa kuna kitu ulikuwa unaomba. Mungu anasema ni wa neema, anafurahisha mwenye anataka kufurahisha na huwa anabariki mwenye anataka kubariki. Lakini kama amesema ni lazima tulime tupalilie ndivyo tuweze kuvuna matunda, inawezekanaje ati ukuje na kammea kadogo tu ile kasidri unang'oa, alafu uende upande na utake kuivuruta imee haraka haraka? Hakujawahi wezekana. Kwa hivyo ni lazima kile unataka upalilie na maombi na kukaa katika njia za utakatifu. Kuna kitu moja Mungu aliniambia wakati nilikuwa namuuliza kuhusu deliverance na nini na nini, akaniambia shetani hana nguvu, na wakati watu wangu watakaa katika njia za utakatifu na wafuate sheria, hakuna mchawi ataweza kuwapiga. Praise the name of the living God. Nikajiuliza, oh, vile tulikuwa tunasema ukikaakaa, kwa sababu tu kuna vile tumewekwa uoga. Wengi wale wamejua kuenda kwa manabii hivyo hivyo hivyo. Mnabii fulani akikuangalia vizuri afanye hesabu aone au wa uongo sasa. Aone sasa hapa naweza nikapata chenye ni. Si niliwaambia kuna mmoja aliniambia ati ile dhabihu nafaa nitoe ni sufuria ya kiruri na blanketi, nikajua oh, wina ageni we mweri fulani. Oh, hapana. Praise the name of the living God. Kwa hivyo atakupangia na huwa wanashtua shtua watu, wanakuwekea ma prophecy ya kukushtua shtua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo utakuwa ukisikia, kuna wakati nilikuja nikiomba na hivyo ndivyo nikaweza kujua vile nikiwa hapa kwa madhabahu nikiomba, kuna kibana tumeweka hapa sasa, hiyo acha niseme tu, kuna kibana kiko pale, upepo ikavuruta ikagambisha toa. Na mimi na hapa nikukemea mapepo shindwe katika jina la Yesu. After kukaa nikajua aiya githĩ gũtirĩ bana ya harĩa mũcumarĩ waregire gwĩka atĩa, githĩ caitani ti mũhenania, no nĩ gũkũdivert akũdivataga ũkũrũngĩrĩirie njĩra ya mahoya ya kũhũrana nake rĩ, anafanya kimambo. Kwa hivyo wakati itafanyika jambo fulani, wewe utakaa uanze kusema wameanza kurusha, unakuwa diverted nginya wacira nĩ amakio nĩ ndeto ĩyo. Praise the name of the living God. Unakuwa diverted, unatoka kwa ile maombi ilikuwa ya moto, mahali ulikuwa unapalilia. Haujawahi ona siku moja Mama Njuguna ukiwa unalima kwako mgeni atembee, wakati unaachaga kajembe ati kwanza ukampikie chai, si amekuku ameinterrupt, sababu kwanza umeacha hapo kajembe alafu kunyeshe kajembe kanyeshewe mgunda. Praise the name of the living God. Tusikue diverted kwa njia yeyote, kutolewa kwa njia za Mungu. Mambo yatakuja na maushauri yatakuja mingi, lakini wakati utasikiza hizo maushauri itakupotoza. Wakati utapata, tuseme kama ni, wacha tu nitumie dada zetu leo, wakati utakuta kama ni Mama Njuguna amepewa maushauri na mtu, kwa hivyo ni wakati huyo mtu mwenye ametumika na shetani, sababu shetani haezi akakuja na pembe. Shetani huingia ndani ya mtu, anakufanyisha kazi. Unaenda labda tuseme umeenda kwa Mama Njuguna, unaanza kumwambia ati Mama Njuguna, sijui mama babu alikuwa anasema hivi na hivi na hivi na hivi, na kwa sababu mko kimoja. Kuna wimbo nakumbukaga kila saa, wakati tuliimbiwa hapa, Mungu aliimbiwa na Wambo hapa, akasema Mama Njuguna ndiye anajua hiyo wimbo, ati mwimenyerere mutikae, mwimenyerere mutikae, hiyo hiyo. Wakati mnakuta mnapewa mastori, huyu anapewa hii, mnagonganishwa. Na labda mkishikana mkiomba mkiwa mawili, sababu neno la Mungu katika Matthew 18:19, hiyo tu nitawasomea. Matthew 18:19 inasema ya kwamba, Matthew 18:19 huwa inasema, Matthew 18:19 huwa inasema, ningĩ ngũmwĩra na ma atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ anyu magetĩkanĩria ũndũ ũrĩa marahoya gũkũ thĩ, ũndũ ũcio nĩ makahingĩrio nĩ Awa ũrĩa ũrĩ igũrũ. Wakati shetani ataona mmeshikana vizuri na mama babu, Kwa sababu mko washirika wa hii madhabahu. Labda kuna kitu mlisema mtaombea, labda kuna mambo mnaona haiendelei vizuri kwa madhabahu, na sababu shetani ni mwizi na ni mnyang'anyi, anajaribu mbinu zote. Kuna mtu analeta katikati yenu, mnagongana. Praise the name of the living God. Kwa hivyo mtashinda, kwa sababu wakati utapewa maneno ya fulani, hautakubali iingie ndani yako, hautakubali mpiganishwe, ndivyo muweze kutawanywa, msiweze kushinda vita. Praise the name of the living God. Hata kuna wakati unakuta mume na mke wameamua hii wiki ni ya maombi. Wakati mmeamua hivyo, sababu shetani amejua mahali wawili watakubaliana. Hata tuseme ni wewe mmekubaliana na ndugu yako ama dada yako ama mtoto wako, mkubaliane tu, mseme tutaombea jambo fulani. Mkikubaliana tu, mchunge sana, sababu huo wakati shetani huwa alert na huwa anajua nikiingia hapa, hata kwa familia wanabarikiwa wakati wako kimoja, wakati mnaombea jambo mkiwa sasa nitasema aje, mkiwa mmesikizana, mseme wakati huu tutaombea kitu fulani. Msikubali wakati huo kukuwe kuna simu za nje zitaingia ziwa, kukuwe kuna information za nje zitakuja ziwa. Praise the name of the living God. Kwa hivyo tutaweza. Mũrĩmi niwe ũnogagĩra. Tuingie katika 2 Timothy 2, 2 Timothy 2:6, 2 Timothy 2:6 to 7. Hii nitasoma tu haraka haraka. Mũrĩmi agĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ wa mbere kũrĩa maciaro, amu nĩwe ũnogaga. Koguo rĩrĩa ũrahoya ũmenye ũrĩ o mũrĩmi na nĩwe wagĩrĩire gũkorwo wĩ wa mbere kũrĩa maciaro. Ta wĩcirie ũhoro ũcio ndĩroiga, amu Mwathani nĩ egũkũhotithia kũmenya maũndũ mothe. Ngai egũkũmenyithia maũndũ mothe nginya ma bamĩrĩ cianyu, marĩa matũmĩte mũtũre mũstagnĩtĩte, nĩ ciugo irĩkũ ciaririo bamĩrĩ-inĩ cianyu, nĩ maũndũ marĩkũ mekirwo bamĩrĩ-inĩ cianyu. Kuna watu wanasafa yale mambo yalifanyiwa na maguka zao, yale mambo yalifanyiwa na wazazi wao. Unakuta watoto hao wanahangaika, wanapitia uchungu sababu ya mambo yalifanyiwa. Kwa hivyo wakati umeokoka, ukianza kupalilia, wewe nĩwe ũgakorwo wa mbere. Sijui kama kuna mnaonaga wakati mchungaji anaitwa kwa mwito fulani. Kuna mchungaji mmoja, mimi sitamtaja kwa saa hii, lakini alikuwa anasema ya kwamba kwao kulikuwa kunapikwa pombe. Ni mchungaji anajulikana. Lakini akasema wakati kulikuwa kunapikwa pombe, Mungu alimuita peke yake. Kwa hivyo yeye ndiye amedeal na madhabahu ya kwao ya pombe. Na alikuwa anasema kwao kulikuwa na pombe, na ujue pombe mtu akipika ndivyo asiweze kushikwa, ni lazima akuwe amejihusisha na madhabahu zingine. Kwa hivyo alikuwa anasema kuna madhabahu ilikuwa imejihusishwa kwao. So ni yeye alisimama, toro mũrĩmi niwe wambaga kuria. Alisimama katika hiyo pengo, Mungu akamuita, akamtumia, na saa hii ameweza kusimama. Tondu niwe mũrĩmi rĩ, ambe wazazi wake sababu ya ile pigo. Wakati shetani aliona huyu ataweza kuwakomboa, akamaliza wazazi wake, akaua madugu zake, amebaki yeye na dada yake peke yake. Praise the name of the living God. Kwa hivyo Mungu, wakati utasimama katika njia za Mungu, ataenda akikufichulia siri. Sababu wakati alikuwa anaendelea, ndiposa akakuja kugundua ya kwamba kumbe hii ndio imefanya wazazi wetu wakamalizwa, kumbe hii ndio inataka kutu hivyo. Praise the name of the living God. Unaambiwa kama hautamkana Mungu, because his word will never change. Hakuna vile neno la Mungu hata tukifanya nini. Anasemaga hakuna ati gutire gaturumo ka i kana gati gakaga gakahĩtũka ũguo gatahingĩtie. Whatever is happening on earth is the shadow from heaven operations. So even in the kingdom of heaven, we shall not inherit the kingdom of heaven without working for it. Kwa hivyo hakuna vile tutaweza kumiliki uzima na uhai wa milele kama hatujaifanyia kazi. Ni kutunza, tutatunza. 2 Timothy 2:3. 2 Timothy 2:3 inasema ya kwamba ĩtĩkĩra gũthĩnĩka ta mũthigari mwĩhokeku wa Kristo. Tutateremuka kabisa 15 to 19 ndivyo nirahisishe nani kazi. 15. Haya, nitasoma. Geria ũrĩa ũngĩhota gũtuĩka mũndũ Mwĩtĩkĩrĩku mbere ya Ngai. Tuĩka mũruti wa wĩra ũtaconokaga nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũrutaga, na ũrutanaga ũhoro wa ma arũngĩrĩirie. Eheragia ndereti itarĩ na ũngai na cia ũrimũ, wĩra wacio no gũtwara andũ kũraya na Ngai. Ndereti ta icio itheaga ta kĩronda kĩa ndĩra kĩrĩa gĩtahonaga. Atĩrĩ, Humenayo na Fileto nĩ andũ erĩ marutanĩte ũhoro ta ũcio wa ngarari. Nĩmoimĩte ũhoro-inĩ ũrĩa wa ma, makahunjagia atĩ ũhoro wa kũriũka nĩ wahĩtũkire. Nĩ ũndũ ũcio nĩmathũkĩtie wĩtĩkio wa andũ amwe arĩa metĩkĩtie. No rĩrĩ, mũthingi ũrĩa Ngai aakire ndũngĩenyenyeka, na wĩkĩrĩtwo mũhũri na ciugo ici: Mwathani nĩoĩ andũ ake, na mũndũ o wothe ũkayagĩra rĩtwa rĩa Mwathani nĩetheme maũndũ-inĩ ma waganu. Angĩkorwo nĩ ũrenda rĩtwa rĩu, angĩkorwo nĩ ũrenda hinya ũcio wa Ngai ũgũteithie, wĩtheme maũndũ ma waganu. Twaigua kwĩna Humenayo na Fileto, sijui Filetayo, na acio nĩ andũ amwe arĩa marauga. Niliangalia kakitu kingine kwa media, nikasikia wakisema, walikuwa wanaongea hivyo, wakasema ati watu wanadanganywa, ati mnakula mwili wa Yesu na mnakunywa damu ya Yesu. Kwani huyu Yesu alikuwa na mwili mkubwa aje unakuliwa na kanisa nzima na unakuliwa tena mara nyingine? Praise the name of the living God. Humenayo nĩ wacio, nĩ mũgũcemania nao, nĩ megũkwĩra atĩrĩrĩ, atĩ mũragerera maya tondũ nĩ mwatigire maũndũ ma ũndũire. Na maandiko ya Mungu ndio inasema tuachane na those genealogies, ati tutige gukinyira maũndũ macio ma agu na guka wa nagu. Ni maandiko ya Mungu inasema tuepukane na hayo mambo ya kufikia gũthiĩ gũtuĩragia. Ũbatiĩ kũrora generation ya gatatũ, ũbatiĩ kũrora baba witũ, guka, unakuja hivi mpaka kwako na kwa mtoto wako, unaambia Mungu, nimekataa, nimeweka laini hapa. Kama waliingia kwa madhabahu ya giza, kama walifanya hii, nimeweka mtaro, nimejiunganisha na ukoo wa kabila la Simba wa Yuda. Praise the name of the living God. Lakini sisi tunaambiwa na ukoo, tunaenda kutafsiriliwa wengine, tunaamshiwa wengine, tunaambiwa mambo mingi, tunaambiwa tuangalie hawa Humenayo na Fileto, sijui wanaitwa Fileto na Humenayo. Praise the name of the living God. Wasikuje kutuchanganya. Tunaambiwa ndereti ta icio itheaga ta kĩronda. Oh my Father, kĩa ndĩra kĩrĩa gĩtahonaga. Atĩrĩrĩ, Humenayo na Fileto nĩ andũ erĩ marutanĩte ũhoro ta ũcio wa ngarari, tondũ nĩmoimĩte ũhoro-inĩ ũrĩa wa ma, makahunjagia atĩ ũhoro wa kũriũka nĩ wahĩtũkire. Nĩ ũndũ ũcio nĩmathũkĩtie wĩtĩkio wa andũ amwe arĩa metĩkĩtie. Kuna mtu naye nilisikia akisema ati hiyo mambo ya kutoa tithe, ati sijui nini, akaongea mambo mingi. Na tuko katika siku nyakati za mwisho. Kwa hivyo ni tujichunge sana. Kama unataka kwenda katika ufalme wa mbingu, soma maandiko ya Mungu, wachana na hadithi za wanadamu. Praise the name of the living God. Sababu unajua ni wapi unaelekea. Unajua mimi niliamua, ile sauti nilisikia, kuna neno linasema mũgambo ũrĩa waiguire. Okorwo mũgambo ũcio wakuonirie kũrũmĩrĩra Jesu, rũmĩrĩra Jesu ũtegũthangania. Na utaweza kupokea mazao, utaweza kumiliki. Praise the name of the living God. You have to not unfollow your lane. Umenye raini yakwa nĩ ĩno ĩ, rũmagĩrĩra raini yaku. Sababu kuna watu wamechanganyika katika nchi. Mtu aliona mchungaji aliinuka, akainuka, akainuka, akaenda, akapaa. Nami sababu nilikuwa nauza madharu, nikaona hii ya madharu. Kuna mtu aliniambia hivyo ukweli, kusema ukweli. Wakati nilimwambia nimeanza kukua mtu, akaniingiza. Sababu mimi mind yangu huaga, Mungu ananisaidia wakati ninakuwa chafu. Akaniambia, ati ni urahingũrire kanitha. Na mimi kabedi ka kitambo kakarudi haraka, nikamwambia timukawa. Praise the name of the living God. Sababu alikuwa anataka kuniambia ati thaa ici wĩra ũrĩa wĩna mbeca, ndivyo alielekeza mdomo. Praise the name of the living God. Nikasema I wish angejua huu mwito vile nilipitia. Nilikuwa nataka ninapanda lori naenda mpaka Uganda. Ninaendea vitu ninarudi hapa. Nilikuwa nimeanza kupanga na kuchora mambo mingi. Praise the name of the living God. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũkoragwo wĩna maono maingĩ, lakini unaitwa. Ni kama vile tu I think kale kuna wakati ulikuwa mtoto, wakati unataka kwenda kucheza na watoto wengine nje, mama yako anakuita uoshe vyombo, ulikuwa unasikia aje? So ni hivyo tu. Mimi nilikuwa nataka niende shughuli na madam mwingine. Na nikaanza hata kuambia mzee, sasa tutakuwa tukiuza machakula ya kuku, sababu ninasikia Uganda inatoka. Praise the name of the living God. Oh, hĩndĩ ĩrĩa ndĩrenda gũthiĩ kũrũgarũga gũkenerera rĩ, ngĩtwo. So nikasikia aregete kunjita tene, kana kuregete kunjira thambi indo icio tene niki. So ukisikia mtu anakuambia ati hii kazi ndio sasa imebaki. Kwa hivyo kanisa zimechukuliwa ni biashara. Na ndio maana mnasikiaga sitakagi kuongea sana mambo ya pesa. Na nikaambia Mungu anisaidie nisikakue mzigo kwa washirika. Nikuwe nikifanya kazi, nikaambia Mungu situliagana na wewe ni Thursday na Sunday, niruhusu nifanye kazi. Sababu siku ile mama Mwangi ataniona tu ajue nikienda kwake labda ni tithe naendea. Ama nikienda kwake labda hakuna kaunga. Praise the name of the living God. Ama nitaenda na mashida. Atapenda Mungu. Lakini akiniona anaweza fikiria labda ni domereri na ajue mchungaji hakuragi kwa watu, so sina hasara. Labda hata nitamwambia kuja tuongee na hapa nje. Lakini unajua kuna wengine akae aketi, wakati unapitisha kaburu bado ukifungua ndiro anaona kwina mutu wa ngano. Koguo ingĩambia tu story tũraringana na chapũrĩ, nĩ ngũrĩa tondũ ndĩ mũtungati. Niliambia Mungu anisaidie nisikakue mzigo, ndivyo nipeleke watu katika uzima wa milele, tuweze tukaenda tukapokee taji tukiwa zote. Andũ arĩa ngũhĩnga magathiĩ kwa ngoma ona niĩ ngaingĩra kuo. Sababu maandiko ya Mungu inasema mũhĩngwo na mũhĩngani erĩ nĩ aku. Nĩndoka nĩndambia gũkũhĩnga. Wakati huo labda uko na budget ya kwako. Nimeanza kuhesabu mabudget, nimeanza kupanga mabudget. Ngai Ngai ataragia kare. Ngai agĩtũire aragia. Nani anasema ati Mungu ati niakinyire mwisho ndaragia? Kama Mungu anajua ninahitaji kitu fulani, atatumia, tuseme mama, nilikuwa nataka kusema mtumia mshunemu, ni mathaa nikio ndĩraria lugha. Kama Mungu anajua mimi mtumishi wake kuna kitu ninafaa nipate, sitakuja kusimama hapa niwaambie ati mnipee sijui nini. Atatumia mtu, na huyo mtu atamkomanda amwambie ni lazima upeleke hiyo kitu kwa furaha. Praise the name of the living God. Kwa hivyo tusikue mzigo ati hata mimi nikiwa mshirika ati ndĩrĩthia tutue nĩ mũshirika fulani nĩ tũkũmenithia Ngai twamenyera atĩ tondũ wĩ mũhonoku wĩ mũshirika ũrĩthiaga nduka-inĩ ya mũshirika wa kanitha yanyu kũrutĩra wĩra hau nduka-inĩ na rĩngĩ nĩ rĩrĩa arendia. Kila jambo liko na wakati wake, na wakati huo unatoa ushuhuda, unatoa ushuhuda ukifanya mahesabu wako mũtu makĩna no ũnguithie kĩna wakua mũtu ũcio ũmũthĩ rĩ, mũndũ ũcio nĩ ekũmena Ngai tondũ gũkua wage kũrĩha. Na Mungu ni Mungu wa ukweli. Ngai nĩendete ũma na Ngai nĩendete andũ marũmagĩrĩra maathani make na maandĩko make. Kwa hivyo wakati utaenda moyo wa huyo mtu ukikuona unasikia alibeba kitu fulani na anasema Bwana Yesu asifiwe, sio wewe atachukia, atachukia huyo Mungu. Na twĩragwo atĩ ũrĩa ũgatũma amenywo nĩ andũ ndakoherwo orĩ kana rĩ, tondũ nĩ ndatũma mũmene Ngai, nĩ ndatũma atĩ ona rĩrĩa ndĩrahiũka hiũka ũguo tondũ ndĩ oh my God, hapana, acha nisiongee hiyo sababu ninaweza nikaguza mahali kwingine na ikuwe labda kuna mtu atakuwa akipita aseme ninapiga wachungaji na mimi ni mchungaji. Praise the name of the living God. Lakini o mũrĩithi nĩ oĩ ũrĩa arĩitha, na angĩkorwo acirĩithagia ciumĩte thutha nĩgetha one ĩrĩa noru akamenya ici ngũciuma thutha. Praise the mũrĩithi ũrĩa mũũgĩ athiaga mbere, ndivyo usione zile zimenona, kwa sababu ukiziona zile zimenona utaanza kufikiria nitachinja hii, nikimaliza hiyo ingine nitachinja ile ingine. Lakini nikienda mbele mnifuate matendo yangu, mkuwe mkikopi, mnaona mchungaji. Na hii ni kitu hata nitawaambia labda hamjaielewa. Nikinotice kale unafanyiaga kazi mahali fulani ama mama Njuguna anafanyiaga mahali fulani, mimi sipitagi laini hiyo. Ninajaribu kuzunguka. Na nikinotice nimepitia hapo nikumbuke Ngai na niakoragwo haha. Nitaangalia nione kama hunioni nitapita, na msikuwe mnanihukumu. Si ndio buru? Msikuwe mnanihukumu. Sababu kuna kitu mimi nachukia. Ninachukia kukua mzigo. Ati ngĩhĩtũkĩra hau gwitũ rĩngĩ ndahĩtũkĩra rĩngĩ raini ĩrĩa Mbũrũ arutagĩra wĩra.
Ati no ngeithi ngiragie ndie. Praise the name of the living God. Sasa kuna wakati mkiona tu nimepitia mahali, uone tu wonoge corekia ireria ndirĩ na ũru. Ninawapenda kwa jina la Yesu. Sababu sitaki nikuwe mzigo na sitaki mchukie Mungu sababu yangu. Tukikutana kwa madhabahu, kazi yangu ni kumpea neno. Kazi yangu ni kumwambia vile Mungu amesema. Lakini kazi yangu ti gũka gũcambithia Ngai. Ati nĩ ndarĩire, ati anga sijui nini. Praise the name of the living God. Reke andũ mende Ngai nĩ ũndũ waku, nĩ ũndũ wa ũhonokio waku. Rĩrĩa Ngai akona atĩ andũ nĩ maramwenda nĩ ũndũ waku, makĩrathimo no gĩkarandi gwaku. Mbara iria ũgakorwo nacio, ona ndagatinda akĩũria, agacirũaga. Hatarĩ mũndũ wa kũũria ngũcirũa ndĩciambĩtie nako. Ngai nĩwe ũrĩcirũaga. Kwa hivyo wakati mtaniona siwachukii na wapenda. Mtu asifikirie no ũrĩa mũhunjia athiĩ agucĩtie ngingo ĩrĩa akenda ihutake athiĩ ahĩtũkĩte. Hapana, sina ubaya, ni vile sitaki kuwa mzigo. Hata nikijua kwako ni area fulani najaribu sana kuhepa. Praise the name of the living God. Hiyo ni mimi na ni mimi na familia yangu, sijui kama hivyo ndivyo ilivyo. Tutikareke Ngai amenwe. Tondu muthenya ta ũyũ wa ũmũthĩ, kuna watu najua umejua wamefunga macho, na kĩrĩa wĩigĩte ngoro yaku nĩkĩo gĩgagũtongoria, sababu hakuna mtu anajua majira ama saa. Yesu anaweza akarudi wakati wowote, na wakati huo Yesu anarudi ni wakati ule nimekwaza mtu, nimepitia kwa biashara yake, nimemwambia anikopeshe unga, Yesu naye arudi. Na tumeambiwa the gateway of hell ni offending. Nimeacha, nimemkwaza, Yesu arudi. Hamjawahi sikia mtu anatokaga tu? Si kuna mzee alikuwa ameenda kuangalia baba yake hospitali, akimwendea dawa akagongwa na alikuwa ameprepare ati Yesu atarudi hiyo wakati. So kile kilikuwa kwa moyo wake, kama alikuwa na manunguniko sijui, kama alikuwa na upendo sijui, kama alikuwa na nini, hicho ndicho kikamuongoza. Kwa hivyo mimi sitakuwa wa kuwaoffend kila mara, ati wakati yeyote Yesu akiweza rudi nimeoffend kale nimsababishe aingie katika moto wa milele, na mimi nikuwe nitaingia tendwikage muhinga. Mungu huwa anaongea. Mungu akitaka mtumishi wake, praise the name of the living God, akitaka kwa mtumishi kukuwe na shida, hata yeye mwenyewe anaweza akamtuma amwambie pitia tu mahali fulani, na hata pitia kwa mshirika, sababu hata wakati Elijah alipitia hatukuambiwa huyo mama alikuwa anashiriki katika, ni kupitia tu alipitia. Na wakati Mungu anataka kukubariki, kuna kitu anakuinsist, unasikiaga hii kitu hautaki. Ngai ageragĩra njĩra ĩrĩa we ũraigua, tondũ rĩrĩa tũratongorio nĩ mwĩrĩ twĩragwo atĩa? Atĩ twatongorio nĩ mwĩrĩ werekagĩria mũndũ gĩkuũ-inĩ, no twatongorio nĩ roho wa Ngai werekagĩria mũndũ muoyo-inĩ. Koguo rĩrĩa mwĩrĩ ũragũtongoria, mwĩrĩ nĩguo ũkoragwo ũkĩgucania na kĩndũ gĩkĩ Ngai arakwĩra atĩrĩrĩ, kamũtu kau rĩ, na imagine ũtigĩtie o kamũtu ka iruga rĩmwe, Ngai agakwĩra nengera na kamũtu kau, na kamũtu kau kareheria ndirũ, rĩngĩ gatũire ndirũ karĩtwo nĩ nyenje, Ngai arenda ũrĩe fresh na nĩ ũregire nako. Praise the name of the living God. Wacha tusome ya mwisho ambayo ni 2 Timothy 20:23. 2 Timothy. Oh my Jesus. Tunafaa tufuate laini zetu tuweze kujua kama mimi ni mchungaji, kwa nini niende kukwaza wengine? Mimi nikijua kwa nyina Njuguna ni wapi, huwa ninapita kama umeme. Praise the name of the living God. 2 Timothy 2:20 to 23. Wacha tusome kwa Kikuyu. Atiriri, nyũmba ĩrĩa nene ya mũndũ ndĩkoragwo o indo cia thahabu na cia betha cio ciki, no nĩĩkoragwo o na indo cia mbaũ na cia rĩũmba. Indo imwe cia icio ihũthagĩrwo o hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũndũ mũnene, na iria ingĩ ihũthagĩrwo hĩndĩ iria ingĩ ihũthagĩrwo hĩndĩ ciothe. Mũndũ angĩtheria kuma kwĩ maũndũ marĩa moru, ahũthagĩrwo hĩndĩ ĩrĩa kwĩna bata mũnene, tondũ nĩamũrĩtwo agatuĩka wa bata harĩ mũmwathi, na nĩeharĩirie kũhũthĩrwo gwĩka oro gĩko o gĩothe kĩega. Praise the name of the living God. Ta imagine nyũmba ya mũndũ ũcio mũnene kana ya mũthamaki, gũtirĩ kĩndũ ĩtarĩ, nĩ ĩrĩ nginya indo cia plastic, especially tukiuge nginya kanitha ĩno ĩna nginya mĩbira ĩ harĩa, mangirathi me harĩa, ĩna nginya ibo, na tũrerwo nĩ kũrĩ nginya indo cia thahabu.
Na indo ici cihũthagĩrwo hĩndĩ ya bata. No wetheria wĩikare na njĩra cia ũthingu. Oh my God, hĩndĩ ĩrĩa gũkũ rĩngĩ bishop okĩte, ni example ninapeana. We wĩikarĩte na njĩra njega nĩwe tũriugaga atĩrĩrĩ, you can present a glass of water to the bishop, si ndio? No rĩngĩ mũndũ ũrĩa tũĩ atĩ mũndũ ũcio ahĩngahĩnganaga gũkũ, ahota gwĩka kĩũndũ ahĩngane na ngirathi cia bishop eke atĩa? Koguo tũrerwo atĩ tondũ nyũmba ĩno ya mũndũ mũnene ĩna indo ciothe, twĩrwo tũrũgame raini-inĩ citũ, no indo icio ciothe nĩ cia bata. No twĩcirie ngirathi iria cia plastic harĩa itirĩ bata, no nĩ citeithagia ciana citũ kũnyua maĩ. Praise the name of the living God. Ninamaanisha aje? Katika nyumba ya Bwana hakuna mtu ambaye hana haja na hana eh? Oh. Hana wĩra wake. Praise the name of the living God. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wĩra wake kĩgongona-inĩ. Mũndũ nĩ arore raini yake, tondũ ahota kũrũgama raini ya mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na ndio maana kila siku naulizaga, tuseme saa hii ni mama Sami, ako na Sami na ako na Juli. Ameachia Sami aoshe vyombo. Siku hizi vijana wanaosha vyombo, hakuna kazi ya tufanyi. Na labda Juli amemwambia afue manguo. Akikuja jioni atauliza Juli kwa nini hakuosha vyombo, ama atauliza Sami. Kwa hivyo ile kazi ulipewa katika madhabahu ya Mungu, unaweza kosa hata kuwa si kwa madhabahu ulipewa, lakini ukiwa umeokoka umepewa kazi ya kuonyeshana wokovu na utakatifu inakaa aje. Ukiwa kwa plot unakaa kama mtu ameokoka. Ukiwa kazini una wewe wĩgĩtwo wĩta kĩonereria, na nĩ wauma kĩonereria-inĩ, rĩngĩ nĩ woka wĩra-inĩ ũngĩ wa gũthambia, ũtindĩkage rĩngĩ ũrĩa ũrathambia ũkamwĩra ĩhĩ we nĩ wetuire mũno. Praise the name of the living God. Ũkorwo rĩngĩ waheirwo wĩra fulani, ndũrenda kũrũgama raini ĩrĩa ĩ yaku. Angĩkorwo wĩ kĩndũ gĩa kũhũthĩragwo o mũthenya, ta ithuĩ aini, ithuĩ tũtikĩhũthĩkaga o mũthenya twĩ haha. Na niĩ nĩ ndĩrenda rĩngĩ rĩrĩa kwĩna high table, rĩu nĩ ndigire microphone, ngamba gwĩka atĩa? Si nitaulizwa. Kwa hivyo hakuna ati kitu ambacho sio cha maana, hata hiyo ya bao, hata hiyo ya dhahabu. Lakini tumeambiwa aje? Nĩũĩ nĩ wega gwĩtagwo Wanjũgũna rĩrĩa mũndũ ena ageni a kifahari akonaga atĩ nĩ ũbatiĩ gũka gwake kũ present rĩrĩa ena ageni. Twĩrwo twaikara wega rĩ, nĩ tũrĩtuĩkaga gwĩka atĩa? Twĩyamũ, yani mũndũ angĩĩtheria kuma kwĩ maũndũ marĩa moru, arĩhũthagĩrwo hĩndĩ ĩrĩa kwĩna bata mũnene, tondũ nĩ amũrĩirwo gũtuĩka wa bata harĩ mũmwathi, na nĩeharĩirie kũhũthĩrwo gwĩka gĩko oro gĩothe kĩega. Koguo twĩtherie, kanitha wa Truth Vine, tũikare tũrĩ atheru. Twĩte mũcemanio twĩyũrie, nĩ njĩra ĩrĩkũ ingĩgera ngenagie Ngai? Nĩ njĩra ĩrĩkũ ingĩgera njikare na ũtheru na ũthingu, na nĩgetha ngatuĩka wa gũkinyanĩra, na nĩgetha ngatuĩka wa gwĩtagwo handũ harĩa hangĩario. Si unajua kuna watu wanaongea maneno hivyo, yaani anaachilia tu maneno. Mũndũ ũcio ndangĩtwo handũ hena gĩtĩo, tondũ no arie na arie nginya ateme andũ kana amarume. Kuna mtu hajui kuongea, anaweza akaenda mbele ya watu na labda ni wakubwa wako hapo, aongee vibaya, aseme ona tondu mũrĩ anene ũguo no mũgakua. Praise the name of the living God. Romans 4:4, nimalize sasa, nikufunga nafunga kitabu. Praise the name of the living God. Romans 4:4 inasema ya kwamba mũruti wa wĩra rĩ, mũcara ũrĩa aheagwo rĩ, ndũkoragwo ũrĩ kĩheo, ũkoragwo ũrĩ kĩndũ kĩrĩa mũruti ũcio wa wĩra anogeire. Koguo rĩrĩa woka haha wahoya rĩ, ndũgecirie atĩ nĩ kĩheo ũkũheo. Koguo ũrĩa kũringana na kĩrĩa ũrĩamũkagĩra ũkamenya ũritũ ũcio nĩguo. Rĩrĩa woka kanitha-inĩ tene, kwa sababu hata ukiombea wale ambao tuko na mpaka washirika wa online. Kuna washirika watakuja siku moja tu, watakuja. Kuna washirika wako mbali tunaongeaga na wao, na siku moja watakuja kwa madhabahu. So wakati utakuwa ukiomba unasema hata hao washirika ambao pastor alisema hatujui wako wapi, lakini tunawajua, watakuja tu siku moja. Kuna watu wengine hata kama tuseme wangekuwa wakaribu, wakuwe wale tunaongea nao na simu, wakuwe siku moja watakuja, sababu labda Mungu tu atasababisha watakuja. Kwa hivyo kile utakuwa ukifanyia kazi, unaombea mtu. Nilisema ukikuja ukute kuna mtu mshirika mmoja hajakuja, chukua jukumu, muombee.
Hujui labda hivyo unasikia mama babu akisema maĩ thaa ici nĩ maingĩ maria. Na rĩngĩ mũndũ ũcio ti kwenda gwake no nĩ atindĩkĩrĩrio, nĩ ekora, no korwo nĩ wamũnyitĩrĩire. One can chase a thousand. Korwo nĩ wakorire gĩtĩ gĩkĩ he mũndũ ũikaraga ho na mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩ ho, nĩ ũkarĩhwo. Ti atĩ ũkamwĩra nĩ wamenya we nĩ niĩ ngũhoyagĩra tondũ ũkaga ũikarĩire itĩ gũkũ na ndũroraga no nĩ niĩ ngũhoyagĩra. Hapana. Tunaambiwa ati wakati utasema hata vile mkono huu ukifanya huu haufai kujua, rĩrĩa ũkareke guoko gũkũ kũmenye nĩ warĩhwo. Nĩ warĩhwo. Kwa hivyo hata kama kuna mtu ulikuwa unaombea na unajua alikuwa mgonjwa, ujipige tu kakifua ati na nĩguo arahurutagwo nĩ rũhuho gũkũ, rĩu nĩ agĩa nyama na nĩ ithuĩ tũratũraga twĩhingaga tũmũhoeire. Hapana, ukijipiga kifua umelipwa na hiyo maneno. Lakini kama ulimuombea, wakati na wewe kuna kitu utasimamisha mbele za Mungu. Umwambie Mungu, kumbuka nilijifunga sababu ya fulani. Kumbuka sababu ya wakati alikuwa na udhaifu, alikuwa amepitia hali ngumu katika mwili wake ulikuwa umedhoofika. Ngai nĩagakweheria ruo-inĩ rũu. Ona kana ti rwa mwĩrĩ nĩ ruo ũgakorwo ũkĩgerera. Ni nini hiyo inaweza ikafanya ukalipwa? Nimesikia tumepitia mengi na Wamwangi. Tumeona kifo hivi, mimi nimekiona hivi nikaona hii ni kifo. Kwa hivyo wakati Mungu anakuepusha, labda ni yale tu, labda kuna mtu tu uliona huyu atakufa. Labda Mungu akakupea message kuhusu huyo mtu, ukamwambia na wewe usipogeuka uende na njia za Mungu, wewe unaenda. Si ni afadhali kuambia mtu ukweli? Praise the name of the living God. Kwa hivyo kama kuna wakati mmoja utahepesha mtu kwa kifo, na yeye atakuhepesha, utapitia katikati yao, hata kama watakuwa na njora, hata kama watakuwa na nini. Mimi nishawahi ona hivi nikaona ni kuenda ninaenda. Na ndiposa neno la Mungu linatuambia hivi ya kwamba neno moja linaweza likatufanya tuishi uhai. Kwa sababu wakati nilikuwa naona, nilikuwa nimeambiwa na useme ombi lako la mwisho. Nikasema sitakufa, sababu watu wa Mungu, hebu imagine, badala niseme Mungu nitakuja kwako nikiwa hivi hivi, nilianza kunena neno la Mungu. Nikasema sitakufa, nitaishi nitangaze wema na ukuu wa Bwana. Kama vile neno lako Mungu limesema ya kwamba mwanadamu hatauliwa kama kondoo. Tindagakua ta ng'ombe. Thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ. Nikaendelea na kunena. Yule mwenye alikuwa ameniambia ninene niombe maombi ya mwisho akaanguka na upanga wake. Hiyo ni story ya baadaye. Praise the name of the living God. Kama kuna neno uko nalo litaweza, kama kuna jambo utaweza kumbusha Mungu, ni ujiekee hili neno likuwe ni upanga wako wa kukata kuwili, ndivyo maadui wasikaweze kukumaliza. Ni ukuwe mara mingi baada ya kukaakaa. Ni example tu leo nitatumia Mama Njuguna na mabababu. Mama Njuguna akiona nimeosha vyombo, nimeng'arisha nyumba, akengarore wa babu nake kaha gake nĩathambĩtie indo. Praise the name of the living God. Baada ya wakati umeona umemaliza, unachukua neno la Mungu unalisoma, unaiweka ndani yako, linaanza kudigest. Ndivyo wakati utakuwa katika hali ngumu, utanena hili neno na likawe ni upanga ulio mkali pande zote mbili, na maadui zako watakimbia, watakuwa wakikuona tu. Kuna ile moto inatuzunguka waombezi. Kama umekuwa muombezi na kila mara unaombaga kwa nyumba yako, kuna ile moto Mungu anaekeaga mtu inamzunguka. Na ndio maana wakati mwingi tunaonaga hata kwa plot kuna watu wanakuogopaga, hujawahi jua ni hiyo moto. Kuna moto Mungu anaekeaga watu wake wale wanaomba. Tukiingia deep in prayer, hiyo moto inakuwa. Nitawaachia hapo sababu najua kuna kitu kila mtu ameweza kushika. Tuweze kujiuliza ni nini nitalipiwa, ngarĩhĩrwo kĩ? Nĩguo nĩ njũĩ nĩ kũrĩ Ngai, nĩ njũĩ nĩ kũrĩ ũthingu na ũtheru, nĩ njũĩ nĩ.